Yaani yeye kwake kumaliza hisia zake za ndoa haikuwa issue kwa sababu alikuwa ndani ya ndoa. Leo ametoka ndani ya ndoa, atamalizaje mihemko yake ya ndoa akiwa nje ya ndoa? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuanza kufanya? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuwaaminisha wanawake wengine kwenye Injili? Wake zetu waliokuwa wanampenda Christina, wanasikiliza nyimbo zake, eh? Kwa hiyo sasa hivi wanawake na wenyewe waanze kushusha nyavu. Christina, you have made a great mistake. Kuna watu hawatakwambia, sijui kama wanakuogopa ama nini, lakini mimi I'm telling you, ninakwambia na ninawaambia wanawake, hasa wanawake wachungaji, Christina umekuwa mwiba kwenye imani ya Kikristo kwa sasa, na watakao kufuata ni wapumbavu wachache peke yao, kwa sababu you have made a mistake. Na kama hakutakuwa kuna watu watakao kuwa wanakuambia, utaendelea kumkebehi Mungu, utaendelea kumdhihaki Mungu, na utaendelea sisi kutufanya sisi wanaume sasa tuone okay, nianze kumuogopa na mimi mke wangu kwamba anytime mke wangu ataondoka nyumbani kwa sababu ameitwa na yeye. Haimaanishi kwamba mimi na Angel huwa hatugombani. Mimi na mke wangu tunafarakana sana, tunagombana big time sana, na kuna baadhi ya watu wameshawafuata waturekebishe kwenye ndoa yetu, lakini sio wito. Mimi na mke wangu tukisimama madhabahuni we cop, tunafanya kazi moja, kazi ambayo inafanana, wito wetu ni mmoja. Sasa wito wako Christina unaokutofautisha na mzee Shusho mpaka unaondoka kwenye ndoa ni wito gani? Wa kwenda kufanya matamasha yasiyo ya Kikristo, matamasha ya Kikristo kuyaingiza kwenye kwa watu ambao sio wa Kristo? Okay, tumeona Christina akiwa Kenya anashusha nyavu kwenye matamasha ambayo ni comedy, it's a comedian, it's Churchill show, ni matamasha ya comedian, I don't know, it's a Christianity lakini it's a comedian. Tumekuta amekuja Dar es Salaam, Christina Shusho ameanzisha tamasha lake la mtoko wa Pasaka, anafanya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kwa kutudhihaki zaidi wa Kristo, Christina Shusho umeamua kumpa Diamond cheo cha uchungaji. How is stupid that much, Tina? Christina Shusho, unayo sababu kubwa ya kuwaomba radhi wa Kristo sana. Unayo sababu kubwa ya kuomba radhi dhehebu unaloliamini. Zaidi ya yote Christina, unayo sababu kubwa sana ya kuwaomba radhi wanawake wenzako. Unajua saizi wanakuona ni mwanamke wa ajabu sana sana. Wewe unaweza kuwa ujioni ukahisi kila ukipita you are famous, you are this, you are that, you are this, you are that, lakini umevunja heshima yako kwa kiwango kikubwa sana, which is you need to repent. You need to repent. Sasa labda ukiangalia kitabu cha Mhubiri, tuangalie Mhubiri mlango ule wa 4 na mstari ule wa 10. Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 10. Oh, Mungu wangu. Sijui kama ninachoongea kina make sense kwa Wakristo wenzangu, lakini kuna watu wanaweza wakanyamaza kimya. Baba zetu wa imani wapo katika nchi hii, wanaona hivi vitu kabisa na wanasikia hivi vitu. Sijui kwa nini wenzetu Waislamu hawafanyi ujinga wa hivi, lakini sisi we are very easy, tunaruhusu mmomonyoko wa maadili kwa kiwango cha namna hii. Tunaruhusu wanawake wanalifanya kanisa wanavyotaka. Tunaruhusu kabisa kwamba saizi Mungu wetu anaonekana anaweza kuvunja ndoa tu. Yaani Mungu saizi anaweza kumwambia mwanamke, toka kwenye ndoa yako njoo nitumikie. This is God now. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4. Mhubiri mlango wa 4 mstari ule wa 9. Maandiko yanasemaje? Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Mhubiri 4 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi. Yanasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kama Christina umeitwa kwa ajili ya wito, hebu niambie huyo wa pili mwenzako ni nani atakaye support wito wako? It's a question. Na je, ndugu zangu wa Tanzania, hivi Christina anaenda kuoa? Ni mwanaume gani atakayemuoa Christina aliyeondoka kwa mwanaume wake kwa ajili ya wito? Maanake Christina anahitaji mwanaume wa kumtawala. It's against the Bible, against the will of God. Mungu alimuumba mwanamke kwa sababu ya kuwa msaidizi kwa mumewe and nothing else. Hakuna mahali popote panampatia mwanamke mandate ya kumtawala mume wake. Christina, tuambie hivi, Tuambie kuna jambo lingine kwa mzee Shusho ambalo lilikufanya we uondoke kwenye ndoa, usijifichie kwenye kichaka cha Injili. Tupo watu ambao tunajua position ya ndoa kwenye Injili, nafikiri kuliko ambavyo wewe unataka kutuaminisha sasa hivi. Tukiangalia hata the way ambavyo Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya nini kwenye mahusiano ni tofauti na kitu ambacho Christina unataka kutuaminisha. Na waomba sana wanawake ambao mnamtumikia Mungu, Christina anataka